Ngapi?
Amri ya nne ya Sabato ni Jumamosi.
Ikumbuke siku, ukaniambia ni lini? Nipe andiko.
16, Marko.
Tena Marko,
Marko 16 mstari wa kwanza na wa pili.
sio Musa.
Nipe Marko 16.
Oh, Marko.
Si umesema nikupe andiko, mbona waniangalia? Si usome nisomewe.
Yaani wewe huyu jamaa mimi namshangaa, ameniambia wewe unazikubali sheria za Musa, sio yeye aliniambia ama ni mtu mwingine? Akaniuliza hizi sheria za Musa unazikubali? Nikamwambia zote nazikubali. Akatoa amri ya nne.
Kwani katika New Testament kwani hakuna Sabato?
Mimi sina shida, iko Sabato, si ndio?
Ehe. Na shida ya kuongea sana ni nini?
Na Old Testament iko Sabato.
Tuache tusomewe andiko. Old Testament kuna masabato yako pale.
Nakuuliza hivi, unaamini sheria alizopewa Musa zote ama nusu nusu?
Ndio. Ndio. Zote.
Alipewa Sabato ni Juma, andiko.
Jumamosi. Mwalimu, andiko iko lakini hautapata Jumamosi.
Sasa
Andiko iko lakini Jumamosi hautapata.
wewe utakiri
Aliona malaika na alitaka kusujudia yule malaika. Na malaika akaongea vizuri akamwambia usifanye hivyo. Mimi ni mjoli wa ndugu zako na manabii.
manabii.
Sasa nilikuwa nataka nijue sababu ya kuongea kuhusu Musa, sababu nimesikia umesema ingekuwa si Musa maneno mengine amungekuwa nayo. Kwani huyu Musa tunafaa kumsujudia Mungu ama tunafaa kusifu Musa ama ni nini? Ama ni mimi nimeelewa vibaya? Naomba tu nielezee kwa kiufupi tu tafadhali.
Wewe umeelewa vibaya.
Ehe.
Musa kwanza.
Ehe.
Musa ako katika mitume watano ambao wanaitwa ulil azmi na rusul, the great five prophets, ambaye sio sawa na manabii wengine.
Ehe.
Wao cheo chao ni tofauti kabisa na manabii wengine.
Ndio.
Na Musa yeye kwanza, kwa nini Musa? Musa alikuwa akiongea na Mungu moja kwa moja, anaitwa Kalimullah. Yaani yeye alikuwa akizungumza na Mungu moja kwa moja, sio kuletewa malaika, sio kuletewa ndoto, sio kutumiwa malaika Jibril.
Ndio. Ndio.
Alikuwa akiongea na Mungu moja kwa moja.
Kweli.
Ndio maana unaona cheo chake na daraja yake, na nikakwambia yeye katika Qur'ani, ukitaka kujua uzito wake na utukufu wake, kwanza yeye ndiyo mwanadamu peke yake, he was sentenced to condemn na hajazaliwa. Maana baada ya yeye kuwapigiwa ramli, akaambiwa kuna mtoto atazaliwa katika Banu Israeli atakunyang'anya ufalme. Akasema kila mtoto akizaliwa, akatoa hukumu. Yaani Musa hajazaliwa, lakini hukumu yake ya kuuawa ishatoka. Umeshaona hiyo? Kwa hivyo Musa sio mwanadamu wa kawaida. Nikisema sio mwanadamu wa kawaida, sio kwa sio mwanadamu, ni mwanadamu, ana baba na mama, lakini ukiangalia matukio yake ni matukio ya historia kubwa. Kwanza ndo mwanadamu aliyehukumiwa kabla hajazaliwa. He was sentenced to condemn before he was born. Musa alipozaliwa mama yake akawa na hofu, akamtupa kwa mto, potelea mbali. Yaani amezaliwa na bado anatupwa afikirie mbali. Kisha ananusuriwa Musa, analelewa katika nyumba ya Farao, na huyu huyu Farao ndiyo adui ya Musa. Sio kama unaelewa matukio.
Naelewa.
Sio unaona historia yake?
Ndio.
Yaani huyu jamaa ni adui ya Musa, alikuwa amesema Musa afanye nini?
Auawe.
Na hajazaliwa Musa, amezaliwa yeye tena ndiye amemlea kwa nyumba yake.
Ndio.
Baada ya kutoka hapo, Musa akapata utume, akaona kijiti kinawaka, akaulizwa ya Musa, ni nini ulichokishika hicho? Akasikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo Musa akawa yeye mazungumzo yake na Mungu ilikuwanga ni moja kwa moja, akitaka jambo ni moja kwa moja.
Pamoja. Sasa fika hapo nimekuelewa.
Ndio,
Na nimeelewa ile kitu ulikuwa unazungumzia.
ndio,
Nimeona ni mimi nilikuwa naelewa makosa na kubaliana na wewe.
ndio,
Kuna swali lingine. Nikasikia umesema Mungu tunasifu okay, Wakristo. Unajua sitaki kujiingiza huko kwa Wakristo sababu Wakristo si dini hiyo.
Ndio,
Na kwa vile wanaelezwa ama kwa vile wanajifunza, kuna jambo nimesikia ukiongea.
ndio,
Wakristo wanasema Yesu ni Mungu.
Ndio
Na ni kweli Yesu si Mungu.
kabisa, ndugu yangu, simekwambia hapo mimi nakupendea na uogopi mtu.
Na nikasikia ni sawa, wacha tuwafunze kwanza basi. Nikasikia umesema Yesu si Mungu.
Ndio,
Lakini kuna ingine umesema hapo ukasema Mungu haezi azai ni shoti vile mnajua.
ndio kabisa.
Na nataka uniambie wewe unaamini Yesu kama nani?
Mimi namwamini Yesu kama vile vile tena mtume, na sio mtume wa kawaida, ni mtume ambaye ni wa ajabu.
Ehe. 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 Ehe.
Yeye kuzaliwa kwake kumekosekana mbegu ya binadamu.
Ehe. Ndio.
Kuzaliwa kwake ndiyo mwanadamu peke yake ambaye shetani hajamkaribia.
Ukweli.
Umenielewa?
Ndio.
Alafu alizaliwa ili Mungu amfanye Awe ni muujiza, sio kwa wana wa Israeli, awe ni muujiza for entire universe.
Ehe.
Ni nabii kwa wana wa Israeli, lakini kuzaliwa kwake na utume wake, it is a miracle to the universe.
Okay, sawa. Hata simamia hapo. Unaongea naelewa, sikatai. Niko na swali lingine. Hiyo hata umenijibu na umejibu vizuri.
Ndio, ndio.
Lakini niko na swali.
Lete.
Ukasema hajazaliwa kwa, umesema hakuzaliwa kwa wana wa Israeli peke yake, ni kwa watu wote.
Yani kuzaliwa kwake, ile birth, he was born miraculously to be a miracle to the universe.
Ehe. Yes. Ehe.
Kwa sababu ndio mwanadamu ambaye amekuja pasina uwezo wa nani?
Wake.
Pasina uwezo wa mwanaume, pasina mwanaume kutingiza kiuno, yeye akazaliwa kwa temko lililotoka kwa nani?
Ehe. Kwa Mungu.
Akafanywa awe ni muujiza. Kwa sababu unaweza kuniambia kuna mtoto mwingine amezaliwa pasina baba ambaye wewe unamjua?
Hakuna.
Umeona eh?
Hapana.
Japo amezaliwa kwa wana wa Israeli, lakini his birth, miraculous birth is a miracle to the universe. Na ndio maana hata tunasema huyu hawezi kushikwa na watu wa wezi, majambazi, Warumi najisi, watu mshirikina, eti washike kiumbe kitukufu. Tena hajazaliwa. Mariamu anaambiwa na malaika, nikupe mtoto mtakatifu. Sijui kama unajua utakatifu.
Ehe.
Yaani yeye hajazaliwa na tayari amekuwa declared the holy one. Alafu aje ashikwe na watu majambazi hawajui hata kutawadha, eti wamweke juu ya miti. Hiyo si itakuwa ni tutakuwa hiyo hata si haingii kwa akili. Sasa itakuwa hiyo si muujiza tena hata kidogo. Lakini kuzaliwa kwake Mwenyezi Mungu alitaka kuprove kama angeweza kupatikana pasina baba, na vile vile hamwezi kumshika mkamuua.
Unajua mahali tunapoteana na wewe ni hivi. Kitambo wakati
Lakini tumeelewana kwa sababu gani muujiza?
tuko pamoja tuna
Yeye ni muujiza, tunamwamini kama nabii, lakini kuzaliwa kwake hakukuwa kuzaliwa kwa kawaida, kulikuwa ni kuzaliwa kwa muujiza.
kwa kawaida.
Alizaliwa kwa wana wa Israeli, lakini kuzaliwa kwake kumebaki muujiza kwa dunia nzima.
Ni kweli nakubaliana wewe, kwa kukuelewa nakubaliana na wewe, lakini niko na swali.
Ndio
Wakati unasema watu wakamshika ndio wamtundike kwa mti.
watu ambaye kwanza sio wasafi.
Ehe.
Wale Warumi ni watu kwanza waamini Mungu, si ni kweli?
Ni kweli
Na wale Wagiriki walikuwa ni watu washirikina.
hata ndio kufanya.
Huyu mwenyewe, imagine huyu shetani hajamgusa.
Ehe.
Shetani, si unajua shetani hajamgusa, anamuogopa kwa utakatifu wake na utukufu wake, kwa sababu yeye ni neno lililotamkwa na Mungu, akafanyaje?
Shetani na
Akazaliwa. Vipi watu mikora mikora, majambazi na nini wamshike?
lakini ndugu yangu, hata kama sijui Biblia sana, najua kwamba kulingana na wakati wa kitambo watu kwa vile walikuwa wanaomba Mungu, walikuwa wanaomba kwa njia ambayo haikuwa inafaa, haikuwa inampendeza Mungu.
Ndio, ndio,
Na naona kwamba nikiingia tu kwa hii Biblia, hata kama nisijui ni andiko gani, najua kwamba Mungu alikuwa anamtoa ili tukue tukifikia Mungu tupitie kwa mwana, kupitia kwa maandiko venye iko.
ndio.
Sababu ukisoma Yohana 3:16, kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu alimtoa ili yule atakayemwamini asipotee. Kwa yule atakayemkosa kumwamini ati atahukumiwa. Itakuwaje uniambie wale watu ambao walikuwa wanamshika ili wakamuue, walikuwa wanamuua ili andiko litimie?
Basi haiwezekani. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwani hebu tueleze, wewe unaamini Yesu alizaliwa kimiujiza?
Naamini vizuri sana.
Wewe unaamini yeye mwenyewe ni muujiza?
Ndio.
Nini maana ya muujiza? Ukinieleza tu kwa elimu yako ndogo, hata mimi yangu, mimi na wewe hali yetu ni moja.
Muujiza ni kitu ambacho wewe kwa vile mimi naelewa, muujiza ni kitu ambacho kwanza wewe huko unakitarajia kihappen, lakini kimekuja kuhappen venye wewe hujui.
Ndio, Ndio, ndio. Kwa ufupi, muujiza ni kitu ambaye hakijii kwa akili ya mwanadamu.
Ndio.
Something that impossible is made possible.
Yeah.
Kitu ambacho sio cha kawaida kimefanywa kuwa cha kawaida, si ndio muujiza?
Ndio.
Sasa ikiwa huyu ni muujiza, atashikwaje na mikono? Huyu ni muujiza, ni muujiza, ni mtakatifu, atashikwaje na mikora? Alafu tena angalia, hii imani ni imani imetoka wapi? Hakuna mahali Mungu alisema watu wachinjwe wapate wokovu, kwa sababu hata mafundisho ya Yesu mwenyewe alisema, alipoulizwa mwalimu, tuombe vipi? Akasema nanyi mkiwa kuomba ombeni hivi: Baba yetu, jina lako, ufalme wako, utupe riziki yetu, mpaka mwisho, si ndio?
Uliye mbinguni litukuzwe, uje kama hivyo. Ndio.
Na utukufu na baraka na uwezo ni wako hata milele.
Na milele.
Amina. Si ni kweli?
Kweli. Ndio.
Hii ametufundisha, si ni kweli?
Kweli.
Ametufundisha kuomba, tumuombe nani?
Kweli. Mungu.
Sasa inakuwaje yeye, yani Tuseme sisi Waislamu tunaweza kuwa hatuelewi, akili yetu ni kidogo, nyie akili yenu ni mingi, lakini sisi tunajaribu kuvuta ile picha ya Qur'ani. Anasema huyu mtoto amekuja, amezaliwa kimiujiza, awe ni muujiza kwa ulimwengu, sio kwa wana wa Israeli, ulimwengu mzima.
Zima.
Kuzaliwa kwake, he's very unique, he's very unique, very unique. Sasa hapo ndio tuna refute, haiwezekani kwa Mungu hawezi kufanya hivyo, kwa sababu kama shida, mfano Yesu amekuja uwawe kwa sababu gani?
Sababu ya Yesu kuuawa, alikuwa anauawa ili sababu kulingana na kuelewa kwangu, usiniambie ati hiyo haiwezekani, sababu ni venye naelewa kutoka kuzaliwa kwangu.
Boss, wewe rafiki yangu, hiyo ni haki yako, wewe nieleze.
Ndio. Kwa sababu ya Yesu kuuawa, alikuwa wewe sababu ya dhambi ya watu wote, ili akikufa kwa wale wote watakao muamini wataokolewa, sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kulingana na venye mimi naelewa na kulingana na maandiko.
Asante. Mimi na maswali matatu.
Uliza.
Kama ni hivyo, wewe wakati Yesu anauawa ulikuwa umezaliwa?
Mimi sikuwa nimezaliwa,
Miaka ngapi imepita ndo uzaliwe wewe?
hata sijui.
Ulikuwa umefanya dhambi gani ndio yeye auawe?
Sasa kulingana na maandiko na venye nimehubiriwa kwa kanisa na vile nimesoma Biblia, ni sababu ya dhambi ya Adamu.
Aha. Sasa ndio unakuja. Utakunywa nini? Hebu nieleze kwanza nitumane. Na kuona wewe unaelewa vizuri. Utakunywa nini? Ni kwa heshima tu.
Nitakunywa kasoda hivi, ka Sprite,
Kasoda, kani Coke, Fanta. Ka Sprite, jamani leteni ka Sprite ka half liter. Shaka Sprite baridi ama warm?
hata yoyote yenye itakuja.
Baridi nzuri ile half liter ya chupa ile ya plastic. Sasa rafiki yangu, kwa hivyo Yesu anauawa kwa sababu ya dhambi aliyotenda baba yetu nani?
Adamu,
Adamu. Na aliyemfanya Adamu atende dhambi ni nani?
Mkewe, ati mwenye alifanya
Na mkewe. Mwenye alifanya Adamu atende dhambi nani?
si ni shetani?
Very good. Kati ya Mungu kuua shetani na Yesu, nani anafaa kuuawa? Kati ya shetani na Yesu.
Ni shetani.
Sasa muue nini Yesu na shetani bado yuko?
Unajua ile kitu iko,
Sijui mnanielewa? Aliyemfanya baba yetu auawe atende dhambi ni shetani. Sasa Mungu badala ya kuua shetani anamuua Yesu asiyekuwa na dhambi. Na baada ya kumuua Yesu bado dhambi inaendelea.
Lakini kwanza sababu wakati ile dhambi ilitendeka na kuelewa, lakini simamia hapo, wacha kunipeleka haraka my friend.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sijui kama unanielewa point yangu.
Ile kitu iko kwanza, wakati shetani alifanya lile jambo, Mungu alimpunish kwanza, ndio ajue kwamba ile dhambi, ile kitu ametenda ni kitu mbaya, akampunish. Na vile vile akamwendea yule mwanadamu aliyedanganywa na shetani, pia akampunish. Na ndio maana wakati Mungu aliona hata tutupilia mbali, akaweza ndio baadaye aliweza kumtoa yule mwana ili akufe kwa ajili ya ile dhambi ya yule mtu wa kwanza.
Ndugu yangu Titus, huoni hapo Mungu is unfair?
Ndio? Yes.
Kwa maoni yako wewe, huoni Mungu is unfair?
Ako sawa.
Ako sawa kivipi? Aache kumuua shetani ambaye alimfanya baba yetu afanye dhambi na dhambi ikaingia duniani. Leo dhambi iko hakuna?
Wewe mtoto wako akitenda dhambi iko utampunish.
Subiri, ngoja kidogo. Dhambi, ngoja kidogo.
Swali.
Dhambi yuko haiko?
Dhambi iko.
Iko. Inaendelea haiendelei?
Hata saa hii inaendelea.
Nani mwenye kusababisha hiyo dhambi?
Ni mwanadamu.
Anasababishwa kwa ushawishi.
Ni shetani analeta kwa mwanadamu.
Very good.
Ehe.
Sasa huyu shetani ndio yule yule aliyemshawishi baba yetu Adamu akakosea mpaka akatolewa peponi, si ni kweli?
Ndio Adam. Ndio.
Mungu akakataa kumuua shetani ambaye ndio mwovu mpaka leo anafanya watu wafanye dhambi, amngoje Yesu asiyekuwa na hatia. Ama Yesu ana hatia?
Hana hatia.
Yesu ni mwenye dhambi?
Si mwenye dhambi.
Yesu ni mtakatifu?
Ni mtakatifu.
Kwa nini amtoe Yesu amuue badala ya kumuua yule aliyefanya dhambi? Na mpaka leo, na baada kwa imani yako, sisi hatuamini Yesu ameuawa, dhambi bado iko na shetani yupo.
Ndio.
Kwani huyu Mungu ni kama hatumwelewelewi?
Kwa nini sasa?
Sababu yule anayesababisha tufanye dhambi tumwasi Mungu yuko, hajamuua. Yule ambaye alikuja kwa utakatifu hana dhambi, kwa kuleta ujumbe, Mungu amfanye auawe.
Naweza kuuliza swali?
Niulize kwanza, nijibu hilo.
Kwanza wacha nikuulize, niko ndani tu ya hiyo, si kando na hiyo.
Mimi nakoma.
Ndio tuingie katika uzima wa milele.
Ndio.
Watu waingie katika uzima wa milele. Watakuwa wamepitia njia gani ili waweze kufika katika uzima?
Ni very kidogo tu. Kidogo kama kufanya hivi.
Aje sasa, sababu huwezi niambia ndugu yangu.
Sasa umepata. Very good. Kuingia uzima wa milele ni kama kupepesa jicho, na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo.
Ni sawa.
Ngoja, jibu tumaliza.
Ni sawa.
Na Yesu
Na mwanawe Yesu Kristo. Ni sawa.
Na Yesu Kristo uliyemtuma sio mwanawe.
Ni sawa, ehe.
Kaida tuelewane. Kupata uzima wa milele hakuna maori mashakara. Anasema nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Najua mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa baba yangu kuna makao Kwa hivyo kinachotakikana sisi kupata uzima wa milele ni kumwamini nani?
Na mimi. Makao mengi. Mungu wa milele.
Na tunapata uzima kama andiko Yohana 17:5.
Sasa simamia hapo, simamia hapo.
Na hata katika Uislamu, sikia, hata katika Uislamu Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah akhir kalami dakhala aljanna.
Sasa hiyo swali ikipotea ndio nauliza.
Yeyote atakayesema maneno haya la ilaha, hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa ukweli, ataingia katika uzima wa milele.
Ni sawa, sikatai. Hata umenijibu vizuri ndugu yangu. Lakini nataka nikuulize, nikikosa kumjua ule Mungu kulingana na vile maandiko inasema, mimi ni mwenye dhambi ama si mwenye dhambi? Sasa umeniambia maandiko inasema kumjua Bwana ni hivi na hivi venye umeeleza, si ndio?
Sio mimi, ni maandiko inasema.
Kupitia na maandiko ni sawa, si ni wewe umeongea maandiko, maandiko imeongea na wewe ukarudia.
Ndio.
Nikikosa kumjua hivyo maandiko inasema, mimi ni mwenye dhambi, sababu watu wamekataa huyu Mungu ambaye ni wa pekee na wakafuata miungu yao, hata wakashika mambo yao. Hao si wenye dhambi?
Hawatu, wewe ukikataa kufuata maneno ya Mungu, wewe sio mwenye dhambi, bali utakuwa umekataa, unaitwa umekufuru.
Na sasa si mtu wa kukufuru ni mtu mwenye dhambi ama si mwenye dhambi?
Mtu mwenye kukufuru manake amekanusha, hataki.
Ni muasi ama si muasi?
Mwenye ni sasa ndio umekuja kwenye ni muasi, amemwasi nani?
Amemwasi Mungu.
Very good.
Sasa ndio nakuuliza, ili kukataa kuasi huyu Mungu lazima tumpokee Mungu ili tuache kuasi, si ndio?
Very good. Kwa kivipi? Kwa kumwamini yeye ni wa pekee yake na wale mitume waliotumwa. Na hata rafiki yangu, na mimi nitakupa maandiko ya zamani 20:20 Nyakati wa Pili. Msikize tu hayo. Ili kufanikiwa na kudhibitika ni kumwamini Mungu na manabii wake. Period. Unaingia peponi on, yani kama SGR ama expressway. Mfano mzuri sana. Ukipanda expressway unapatanga jam. Hivyo ndio unaingia kuamini Mungu na mitume wake ni expressway ya kwenda peponi. Tusemeni la ilaha la ilaha Muhammad Rasulullah. Allahu akbar.
Wa pili inasema hivi, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Aha. Ndio. Aha.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikizeni enyi Yuda,
Ndio. Yehoshafati Ndio. Sikizeni enyi Yuda,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo
ndivyo mtakavyothibitika,
mtakavyobifahamu. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
waaminini manabii wake,
Muaminini manabii wake, ndivyo mpe.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Anayo.
Niko nayo.
Ndio nakusubiri.
Nimesikia andiko.
Umesikia andiko eh?
Ndio.
Kwa hivyo kufaulu kwa mwanadamu ni kumwamini nani?
Mungu wake.
Na mitume Kwisha yani hiyo ni expressway ya kwenda peponi.
Ehe. Oh, sasa niko na swali lingine.
Lete.
Mimi ukinijibu na andiko nakubali, sitakataa.
Asante.
Lakini usinijibu na Korani. Okay, iko hivi?
Korani unajua ni chuma.
Hapana. Maagizo yaliyo ya wanadamu. Juzi wakati nilikuwa hapa, kuna kitu nimesikia ukiongea na nikakosa nafasi.
Hiyo tutaja. Ndio. Ndio.
Nikasikia ukisema Waislamu wanafaa kutaja Mungu wao kila wakati.
Ndio.
Na hiyo ndivyo Mungu anapenda.
Ndio.
Na mimi nikikuja kwa Biblia napata andiko ikisema katika amri usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Ndio.
Imekuwaje nyinyi huyu wenu ni wa kutajwa tajwa hivi?
Umeona eh?
Ehe.
Nimesema usilitaje
Bure jina la Bwana Mungu wako.
Umeona eh? Kwa hivyo unafaa kulitaja kwa nini?
Kwa sababu.
Kwa sababu.
Ehe.
Sio kulitaja bure tu.
Ehe.
Unajua kama kidogo.
Sababu moja, na unipe andiko tafadhali. Unipe andiko.
Sasa unajua wewe sasa hapo ndugu yangu wewe unaninyonga na kamba na hutaki nipumue.
Sababu mimi hapa ni andiko inaongea. Sinataka ukiniambia ni sababu.
Wewe umeniambia nisikupe Qur'ani. Sasa nitakupa wapi wakati haya maneno nilikuwa naambia Waislamu?
Kwa Biblia, sababu mimi naamini Biblia.
Sasa Biblia rafiki yangu, haya mpe huyo. 4:6 kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:6 ama ni 6, mpe 4:6.
Takupa tu rafiki yangu. Takupa tu.
6:4.
Mimi sina wasiwasi, ingawa unaninyonga, umeniwekea block. Umekuwa Supreme Court ya Kenya. No evidence na hutaki nikupe maandiko. Sasa nakufanyaje? Lakini nitajikaza hivyo hivyo. Changamka mwalimu wangu.
Haya, Kutoka 20:7.
Kumbukumbu la Torati 6, na uyafunge maneno haya yawe kwa mila kila mahali.
6:4. Nini?
Kumbukumbu la Torati.
6:4 Torati.
Kumbukumbu la Torati 6:4. Ama 6:4 ama 6 4:6 ama 6:4, sijakosea.
Haya mwalimu wangu, niko hapo. 6:4 inasema hivi.
Ndio.
6:4 inasema mwalimu wangu.
Ndio.
Imekatika hii, haipatikani.
Na kwa hii ingine.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Twende.
Inaendelea na kusema hivi, nawe mpende Bwana Mungu wako
Ndio. Barakallahu. Nao mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako,
yatakuwa katika moyo wako, nawe
nawe uwafundishe watoto wako
uwafundishe watoto wako. Ndio unaona Waislamu wanapeleka watoto Duksi wakasome dini. Tuendelee.
kwa bidii na kuyanena uketipo,
Kwa bidii na kuyanena. Sikiza, hajapigia, rudia tena.
na kuyanena uketipo.
Wafundishe watoto wako, anzia hapo.
Inasema hivi,
Taita, sikiza vizuri.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo. Ndio ile inasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ila al-akhir aya. Nitakuja kwa hiyo.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako,
Yafunge yawe dalili juu ya mkono yako. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Yafunge kwa mkono tasbih. Tasbih.
nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Mpe, unajua nini utepe? Utepe ni nini?
Utepe sijui, nionyeshe ama uniambie ni nini. Sasa unaniambia nishike sanamu nipeleke wapi?
Hii sio sanamu. Rafiki yangu.
Najua hivyo sababu mwalimu, sababu ya kusema hivyo naomba unipeleke tu polepole.
Titus, Titus.
Yes.
Sasa hii ni sanamu ya nini?
Sasa wacha nikuelezee ni ya nini.
Ngoja, nijibu, hii ni sanamu ya nini?
Ndio nataka kukuelezea.
Kwa maandiko.
Ninyamaze kwa maandiko.
Kwa maandiko. Nipe maandiko.
Si maandiko lakini kulingana na mimi. Wacha mwalimu.
Basi wacha amalize alafu nitakupa nafasi. Wacha amalize.
Amemaliza, wacha nikuulize.
Mpe. Uyafunge kwa mkono wako.
Inasema hivi, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe
katikati ya macho yako.
katikati ya macho yako. Subhanallah walhamdulillah, unavuta ukiona.
Tena yaandike juu ya miima ya nyumba yako,
Tena iandike juu ya mima ya nyumba yako, la ilaha illa Allah Muhammadu
Rasulullah, na juu ya mlango yako.
na juu ya mlango wako.
Tena
Tena inatosha basi, mpe
anayo.
Niko nayo lakini umepotea sana my friend. Mimi nimeuliza swali moja. Maandiko ikasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Na maandiko ikatuambia vizuri. Sikiza Bwana, imesema sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu asemaje? Bwana ndiye mmoja. Sasa hiyo ni maneno ambayo Mungu anaongea. Bwana ndiye mmoja. Sijakataa, Bwana ni mmoja. Na maandiko inaendelea kusema nawe mpende Bwana kwa moyo wako wote. Ni sawa? Na mpenda, sikatai. Lakini hapa kuna kitu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Hilo ndilo nataka.
hiyo hapo. Inaendesemaje ndugu yangu? Mimi sikusema mtu ataje jina la Bwana Mungu wake.
Ndio?
Nimesema mkumbuke Mwenyezi Mungu wakati wowote.
Na kwani kumkumbuka ni kutaja taja jina lake?
Nisubiri. Na kumtaja, ni kutaja Allahu akbar. Kwa nini usitaje?
Hiyo mwalimu hatutaelewana hata kidogo.
Wewe tusielewane, lakini andiko linasemaje? Wacha akusomee. Mimi sitaongeza na sitakueleza. Ulimwengu uone wazi wewe unakataa maandiko. Ulimwengu uone wazi leo Titus anayakataa maandiko, sio mimi. Usitusukumie sisi, wacha maandiko yajieleze. Umtaje Bwana Mungu wako ukaapo, utembeapo, ulalapo, umtaje. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Hey! Subhanallah. Na ndio Biblia inasema wazi, jua linawaka, tumtaje Mungu kwa kusimama, kwa kuketi, kwa kutembea, kwa kulala. Na Biblia inasema hivyo hivyo. Sasa anasema hakubaliani, ananiambia mimi sikubaliani na Biblia, na aliniambia nisimpe andiko la Qur'ani. Sasa nitamfanyaje huyu? Si nimwachie Mungu?
Mwalimu, kwani hiyo aya anayosema hiyo andiko ametoa inamsaidia nini?
Twende. Hajatoa andiko, amesema tu.
Maana yake ndio iko hapa, haita sababu yoyote.
Yeye amesema usilitaje, lakini hajatoa. Na Yesu akasema katika 18:18 Luka, imekupasa kumwomba Mungu siku zote 24/7. Allah akatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Waislamu wakayashika hapa, wenzetu Jumamosi mpaka Jumamosi, Jumapili mpaka Jumapili. Inna lillahi. Mwalimu, soma hiyo andiko tena na usiongeze chochote.
Inasema hivi, tuanzie ngapi mwalimu?
Ndio hapo hapo ulipoanzia.
Inasema hivi, sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Ndio umpende. Sasa utapendaje? Jamani, huyu jamaa anatudanganya. Imagine Mungu, wewe ukiwa unapenda msichana, haumurisiangi mistari? Wallahi wankuchale na jamani, unasema usemi ama unapendanga tu msichana alafu unanyamaza?
Hiyo lazima asubutu,
Jamani, inaingia kwa akili? Yaani msichana ukimpenda unaambia wallahi Fatuma wankuchale, wallahi wewe ukienda hivi ni kama Kenya basi, ukirudi ni kama airplane.
utakimbiwa.
Unasema mambo mazito. Sasa itampendaje Mungu alafu unyamaze? Ikiwa mwanadamu msichana unataka kumpenda umuoe, unarusha rusha. Jamani, ukipenda msichana alafu unyamaze, utampata?
Asubutu,
Jamani, semeni kweli, utampata?
hapatikani.
Sasa vipi mwanadamu unampenda unarusha mistari? Kumpenda Mungu tunyamaze. Mungu bila kupenda sana. Jamani, sijaona kumpenda Mungu. Wanasema Waarabu, manahaba shay'a, mtu mwenye kukipenda kitu anakitaja mara zote. Manahaba shay'a, mwenye kukipenda kitu anafanyaje? Anakitaja taja, anakikariri, anakirudia. Hiyo ndio kuonesha unapenda kitu. Huwezi kupenda kitu ukawa silent, utakuwa unatuenjoy. Haingii kwa akili. Ninatoa hizi mifano ili ziingie kwa akili ya mwanadamu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kupenda lazima udhihirishe kilichoko ndani ya moyo. Ndio unafanya nini? Waislamu nisaidieni, kinachokipenda katika moyo unafanyaje? Watu wakipenda Manchester wanaisifu au waisifii? Ukipenda mchezaji fulani unamtaja umtaji? Sasa kumpata hiyo ni dhambi. Sheikh amenikumbusha, sio dhambi maybe, sio dhambi, haiko kwa dhambi wala haramu, lakini watu wanapenda vitu wakavitaja. Sasa kupenda kitu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kumuonyesha unampenda, ambia Allahu Akbar, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, unamtaja Mwenyezi Mungu. Na akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa kukaa, kwa kusimama, kwa kulala, kwa kutembea, wanamtaja. Hii ndio kumfuata. Hata Mwenyezi Mungu akatwambia in kuntum tuhibuna Allaha fatabiuni. Hey, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu tumfuate nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata mtume ndio kumpenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtume amekuja na yale ambayo alipewa nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akatufundisha sisi katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende mwalimu, malize.
Inaendelea na kusema hivi.
Ndio.
Inaendelea na kusema na kwa moyo wako wote,
Na mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa roho yako yote,
na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote.
Twende.
Na maneno haya ninayokuamuru leo
Na maneno haya ninayokuamuru leo
yatakuwa katika moyo wako, nawe wafundishe watoto wako,
yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe. Sasa jamani, unampenda Mwenyezi Mungu, kuwafundisha watoto wako alafu unanyamaza. Ha? Unapenda Mungu na maneno yake na Sheria zake uwafundishe watoto wako, kwa sababu nampenda Mungu na nyamaza, watoto watajua. Inna lillahi. Twende mwalimu wangu.
Inaendelea na kusema hivi,
Kuwafundisha watoto lazima utawatajia saa zote, uwafundishe asubuhi mpaka usiku.
nawe wafundishe watoto wako kwa bidii
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii
na kuyanena
na kuyanena mpe
uketipo anayo.
na kufanya nini?
Na kuyanena uketipo,
Umakati kama umesimama, kama na kama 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 unafanya nini?
Uketipo unaenda, uketipo umelala, nayataja nayanena yale maneno
Kwa roho ama kwa mdomo?
kwa roho, hata kwa mdomo si vibaya. Lakini mwalimu, tulia kidogo tafadhali. Mwalimu wangu, naomba nikuulize swali.
Umeniuliza sana.
Haya maneno sitakataa na ni Biblia imesema, lakini maneno ambayo yanasemwa pale si hapo hapo, hata hakuna jina, unaona? Lakini ni sawa, wacha nikubaliane nayo.
Sasa na mimi nimekubaliana nayo.
Wacha nikubaliane nayo.
Na uketipo uyafanye nini?
Ni yanene
Unanena kitu hakina jina.
na yanena sababu yameandikwa, nimpende Bwana Mungu wangu na maandiko inaniambia katika waraka wa kwanza wa Yohana.
Ngoja. Kwa hivyo unanena nimpende Bwana Mungu wangu, si ndio?
Sikiza. Nafundisha watoto nini? Kutaja jina la Bwana Mungu wetu bure. Hebu niambie kitu moja kwanza.
Boss Titus. Na uketipo uyanene maneno, uyataje maneno?
Maneno hayo.
Na unatembea uyataje maneno ya nani?
Hayo.
Maneno gani?
Maneno haya yaliyoandikwa pale ya kumpenda Mungu ni mmoja.
Ya nini? Ya kumpenda nani? Na ujue Mungu ni ngapi? Ndio Waislamu wakitembea wanasema la ilaha illa Allah. Hapana mola isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah. Hivi ndio, na utembeapo na uketipo na ulalapo lazima uyataje maneno ya Mungu. Na ndio mimi nikasema Waislamu daima wataje maneno, wamtaje Mungu kwa kutaka mapenzi ya Mungu na radhi ya Mungu, sio kumtaja. Kutaja ile ni kama mtu anasema urongo, akisema wallahi, wallahi billahi, wallahi, wallahi, hiyo sio, hiyo haitakikani. Wallahi maana yake ni kumwakilisha Mungu. Kwa hivyo hakikisha unachokisema kiwe ni kweli, unamshuhudisha Mungu awe shahidi. Usiseme tu wallahi na unadanganya. Hiyo utakuwa unamtaja jina la Mungu wako bure.
Swali lingine ni sawa. Swali lingine niko nayo ya mwisho ndio nipewe wazee wenzangu hapa.
Sawa, barakallahu fiki.
Unakubaliana na zile amri 10? Amri 10 ambazo Musa alipewa na Mungu wa mbinguni.
Tena sana. Tena sana.
Unakubaliana nazo
Tena sana. Wewe unakubaliana nazo?
kabisa?
Usiibe, usizini, usimshuhudie jirani yako urongo, usiwe na miungu mingine ila
Najua. Ndio, ndio. Ila Mungu wa mbinguni, si mimi.
kabisa. Sisi Waislamu hakuna hizo, sisi
Okay, kuna hii amri moja na sijasema ati sababu mimi niko pale.
Ndio.
Naomba tu, unajua wakati tunaongea wengine hata wanajielimisha.
Kabisa.
Kuna hiyo amri ya 4. Wakati nilikuwa hapa nikasikia ukisema kuhusu Juma, ni si Jumamosi. Mnashiriki lini?
Ijumaa.
Ijumaa. Ukasikia umeongea kuhusu Ijumaa.
Ndio.
Na ukasema hiyo ndio siku ya Mungu.
Ndio, ndio sabato yetu sisi Waislamu.
Ni ya sabato yenu nyinyi. Okay, swali yangu ni kama ndio sabato yenu, unaweza nionyesha kwa maandiko?
Kwa maandiko inasemaje?
Kwa Biblia. Muikumbuke siku ya Ijumaa muitakase. Kama vile andiko, sababu tukiongea kuhusu Jumapili tutakuwa tunakosea, sababu Jumapili tunajua si siku ya Mungu. Ni kweli? Kweli ama uongo?
Ni siku ya Mungu, haiwezi kuwa kweli, ni siku ya Mungu. Siku zote.
Zinamaanisha, tukiongea hivyo tunamaanisha siku ya kuabudu ya Mungu, si siku ya kuabudu ya Mungu.
Au siku ya kuabudu.
Kupitia kulingana na Wakristo, yani ndio unielewe.
Kwa mafundisho ya nani? Ya Yesu anasema imempasa.
Ya Murumi.
Enda tu kwa pointi yako.
Okay.
Wewe unataka kusema sabato ni lini?
Nataka nijue ndio nyinyi mkue kwa siku ya Ijumaa, ndio mkue mnaabudu pale, na wale wengine wako Jumamosi pale, na kuna wale wako Jumapili, na wote wanasema wako wanaabudu Mungu.
Ni sawa sasa.
Tulia kwanza niulize, wanaabudu Mungu. Ule Mungu anaabudiwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni Mungu tu mmoja.
Ndugu yangu, ni swali ngumu. Wewe unaabudu lini?
Naabudu Jumamosi kwa andiko la Biblia.
Kwa andiko gani? Toa, ukinipa hiyo viboko 10 unichape. Na sapa ni juu yangu leo.
Basi wacha ndio kabla sijaingia pale, Sasa unaleta bakora ya kupeleka wapi?
Ngoja nikuletee bakora. Unichape viboko.
Rudisha pale, tunaelimishana tafadhali.
Aya, nipe katika Torati. Mungu anasema siku sita fanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Bwana.
Ehe. Ndio. Ehe. Bwana Mungu wangu.
Alafu sisi Waislamu tulivyokuwa hatuna akili, mtu akikwambia tukutane tarehe mosi amemaanisha nini?
Ehe. Ati tarehe mosi. Sasa hata hiyo sijaisikia katika kusoma.
Hujui mosi? Na nikisema pili,
Tarehe pili ni siku ya pili ya juma.
Na nikisema tatu,
Tarehe ya tatu ya juma.
Sasa nikisema Jumamosi ina maana gani?
Tarehe sasa wacha ndio nikujibu.
Jumamosi. Sikiza, twende tu pole pole.
My friend, usinipeleke hivi hivi.
Moja. Juma, sikupeleki hivyo. Si tulikuwa tunaongea Kiswahili.
Ehe. Kweli.
If I say Jumamosi kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni moja. Abdurrahman, umetumwa hapo. Abdurrahman umetumwa kabisa. Mtu akisema mosi maana yake ni moja. Kwa hivyo ukisema Juma mosi maana yake umesema siku ya kwanza. Juma pili itakuwa ni siku ya Juma tatu, Juma nne.
Nimekuona sasa. Wewe,
Mimi usinione.
Siku ya kwanza ya juma ni gani?
Wacha nijieleze.
Siku.
Wacha nijieleze. Alafu you prove me wrong.
Oh, okay, jieleze basi.
Prove me wrong.
Sawa.
Ama tunaongea lugha ya Fransa.
Endelea mwalimu.
Sasa Juma tatu, Juma nne, Juma tano. Kwa Kiswahili hii inaeleweka vizuri, si ni kweli?
Ndio.
Sasa wewe ikiwa unaniambia Sabato, unashika siku ya Sabato ni Jumamosi.
Kweli. Ehe.
Na aliambiwa aishike ni nani?
Ni mimi kwa sababu najua mimi alipewa sheria.
Musa ndio alipewa sheria. Aliyepewa sheria uliniambia, je, hizi sheria unazikubali? Mimi nikakwambia nazikubali zote, si ni kweli?
Kweli. Ndio.
Ukatoa amri ya ngapi?
Amri ya ile ya Sabato ni Jumamosi.
Ikumbuke siku, ukaniambia ni lini? Nipe andiko.
16, Marko.
Tena Marko.
Marko 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Sio Musa.
Nipe Marko 16.
Oh, Marko.
Si umesema nikupe andiko, mbona waniangalia? Si usome nisomewe.
Yaani wewe huyu jamaa mimi namshangaa. Ameniambia wewe unazikubali sheria za Musa. Si yeye aliniambia. Ama ni mtu mwingine? Akaniuliza hizi sheria za Musa unazikubali? Nikamwambia zote nazikubali. Akatoa amri ya nne.
Kwani katika New Testament kwani hakuna Sabato?
Mimi sina shida.
Ehe.
Iko Sabato, sio?
Na shida ya kuongea sana ni nini? Tuache tusomewe andiko.
Na Old Testament iko Sabato.
Old Testament kuna masabato yako pale.
Nakuuliza hivi, unaamini sheria alizopewa Musa zote ama nusu nusu?
Ndio. Ndio. Zote.
Alipewa Sabato ni Juma, andiko.
Jumamosi. Mwalimu, andiko iko lakini hutapata Jumamosi.
Sasa
Andiko iko lakini Jumamosi hutapata.
wewe utakiri. Sasa wewe ulijuaje ni Jumamosi na Musa hajui?
Basi wacha nikuelezee.
Mimi sitaki maelezo, nataka andiko kama vile ambavyo uliniambia.
Na tunaeleza na maandiko. Naona umeongea sana, si tunaeleza na maandiko.
Na maandiko ya nani?
Maandiko ya Marko ambaye alikuwa mtume wa Mungu.
Marko ndiye alipewa Sabato.
Wacha usikie. Wacha tusome andiko, wacha kuenda sana. Ni nini? Kwani unajua inakupiga?
Unajua ama uniambie hiyo ya Musa uamini?
Nakuuliza hiyo andiko unalipinga kwa nini?
Mimi silipingi kwa mimi niko kwenye statement yako ulipokuja ukaniambia, je, unaamini sheria alizopewa 10 za si ndiye alisema?
Basi wacha tusome.
Sasa Marko alikuwa wakati wa Musa.
Ndio, ni mimi nimesema. Ni andiko iko katika Biblia Marko.
Mimi nasema hivi, nitakupa usome, lakini aliyepewa amri 10 nani?
Ni Musa alipewa
Akaambiwa ikumbuke siku gani na aifanye nini na afanye nini na aishike.
ya Sabato aitakasa.
Siku sita afanye kazi, saba ni sabato ya Bwana.
Na nikitoa andiko kwa nini unapinga?
Hey, very good. Ukaniambia hizi sheria za Musa kama mimi nafanyaje?
Unazishika, si ndio?
Na wewe unazishika? Wapi Musa alishika sabato Jumamosi? Very simple.
Hatukuwa tunaongea kuhusu Musa kushika siku ya Sabato.
Na wewe asante.
Sisi tunaongea kuhusu,
Kwa hivyo aliyepewa sheria tusiongelee yule aliyepewa sheria ya sabato, tuachane na yeye, tushike mtu mwingine.
na siwache niache kutoa hiyo andiko sababu naona umelipiga sana.
Mpe lisome. Ikisema sabato Jumamosi, bakora iko hapa. Jamani, ameniuliza Musa, nikimuuliza Musa anaruka. Marko ni mtu amekuja miaka 300 iliyopita baada ya kuondoka Yesu kwenda mbinguni. Tena hata sio Marko. Lakini mpe asome, ikisema sabato Jumamosi viboko.
Naam. Haya, we kunywa ukima.
Inasemaje?
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalena na Maria mama Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Hata Sabato ndio
Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma.
Wacha afike pale. Kulingana na vile nimesema Jumamosi ni Saturday, ni kuanzia hapo sasa. Kuanzia wapi? Amesema siku ya kwanza ya juma. Na sababu nilienda shule, mwalimu wangu alikuwa ananifunza siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
Jumamosi. Jumamosi. Hiyo alikupotesha.
Sikize, sikiza, alinisomesha kulingana hata venye yeye alisoma. Na mimi nikisoma siku zote saba, nikianzia siku ya kwanza ya juma, siku ya Sabato ni Jumamosi, kulingana na venye nasoma.
Some kwa siku ya kwanza ya juma inaitwaje?
Ni Jumapili.
Jumapili.
Ndio.
Ukaambiwa mbili ni moja.
Mimi nilifunzwa hivyo kulingana na venye nilienda shule.
Mpe huyo 22:29 Mathayo. Nikumalizia. Ukaambiwa mbili ni moja. 1 plus 1 plus 1 is equals to, ndio hawa. Akaambiwa Jumapili pili mbili ni moja na tatu ni mbili na nne ni tatu. Inna lillahi. Ndio nikakwambia kwa Kiswahili chepesi, mosi ni moja. Watu wanaiona hii watakucheka. Kama utasema Jumapili ni siku ya kwanza wakati ni Jumapili, siku ya pili, watakucheka. Watakucheka tena vibaya. Titus, umechoma CV.
Nataka unipe mpaka hiyo Ijumaa, wacha unasema hivi. Kwa maandiko.
Mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Akajibu.
Akajibu.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akamwambia Titus, mwapotea kwa kuwa
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Sasa amepotea, ananiambia ati mwalimu wake alimfundisha Jumapili ni moja. Lakini sikiza Qurani 62:9 Qurani. Wa idha nudiyat salati min yawmil Jumaa. Hatubahatishi sisi. Ijumaa sisi hatubahatishi. Tunataka andiko Sabato Jumamosi, tufunge mchezo. Kama hakuna kitchen.
Inasema hivi.
Ndio mtajua Waislamu dini yao hawabahatishi.
Si mchezo. Auzu billahi minashaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Enyi mlioamini,
Enyi mlioamini Waislamu,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala eti siku gani?
siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, Siku Ijumaa.
Rudia tena. ya
Inaendelea na kusema, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Ndio. mkamtaje Inatosha. Inasema tena kwa lugha yake, siku ya Yumul Jumaa. Sisi hatuna wasiwasi. Tukaambiwa kukiadhiniwa, hiyo ni siku tumefaradhishiwa kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu kwa upesi, tena tuharakishe, tufunge biashara, tuache, twende tukamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiisha sala tukatafute. Swali langu ndogo, sitaki mwalimu alikufundisha, sitaki nini, wapi Sabato Jumamosi? Mpe mic. Kama hakuna sema hakuna, utafanya research, tukutane kesho.
Mwalimu, alafu huyu unajua amesema sio Mkristo, atuambie dini yake ni gani? Amesema sio Mkristo na sio Muislamu, dini yake gani?
Myahudi.
Wacha nimjibu. Kwani Ukristo ni dini? Ati anataka nikuwe Mkristo? Ukristo ni dini?
Sio dini.
Ni watu wamepotea tafadhali. Ai. Sasa hata elimu yangu haijulikani, lakini Ukristo si dini. Sasa Ukristo umeletwa juzi na Mrumi, tukijua ni nini tunaingia kwa Wakristo. Ai.
Mwalimu,
Waislamu takibii. Jamaa ameruka wazi. Amekwambia wewe mwalimu wangu,
yaani yeye sio Mkristo, sio Muislamu na hana dini.
Amesema hata kama haijulikani lakini Yesu Mkristo. Ukristo sio dini amesema. Maana yake Ukristo ni mpaka.